Shalom, shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo, tumetembelewa na waimbaji kutoka nje ya Zanzibar ambao tulikuwa na tamasha au ibada ya Kilindini, lakini pia tuko na mwimbaji hapa ambaye ameweza kuhudhuria. Tungependa kujua kwamba umejisikiaje kuweza kufika kwenye tamasha hili na nini shauku yako kwa Wazanzibari, unaweza ukawaambia nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Boaz Danken. Ya, na nimejisikia vizuri sana kuwepo kwenye ibada. Kwanza namshukuru Mungu kualikwa na watu wa Zanzibar. Alafu kitu cha pili, shauku yangu Zanzibar imjue Yesu, kuhubiriwa kuwe huru Zanzibar, Pemba na Unguja, ndio shauku yangu kubwa.
Amina. Kama ambavyo tumemsikia mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Boaz Danken, na yeye pia amehudhuria kwenye tamasha hili, lakini shauku yake kubwa pia ni kwamba watu wa Zanzibar wamjue Mungu. Lakini pia tungependa kujua kwamba nini shauku yako uliposikia maono haya kwamba unahitajika Zanzibar kwa ajili ya huduma. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili ulijisikia vipi au uliitikia vipi huu mwitikio?
Niliitikia positive kwa sababu mimi Mungu akiniambia niende sehemu huwa naenda, sinaga maswali kwa Mungu. So aliponipigia simu nilisugasuga kidogo ili nikae na Bwana, lakini baadaye Roho wa Mungu akaniambia nenda, ndio nimefika sasa.
Amina, ubarikiwe sana. Tumekuwa watu ambao tumepata furaha sana na mmetutia moyo kwa namna moja au nyingine, lakini pia tunawaambia hata watazamaji wetu wa Alpha Dream Media kwamba Zanzibar pia yako matamasha kama haya, kama kuna waimbaji mbalimbali ambao wanapenda kujumuika pamoja na sisi siku nyingine, tunawakaribisha sana. Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana.